Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Al-Imam Abu Bilal Mirdas ibn Hudair wakiwa pamoja na Al-Imam Jabir bin Zaidi Al-Uzdi rahimahullahu ta'ala, ambaye kama tulivyotaja alizaliwa mwaka 21 Hijri na akajifundisha kwa masahaba kama ilivyokuwa kwa Abu Bilal Mirdas ibn Hudair At-Tamimi rahimahumullahu ta'ala. Baada ya kukithiri kwa wafuasi wao, dola ikaanza kutia tabu na ikaanza kuleta mashaka kuwaadhibu hawa wafuasi wema waloona ya kwamba njia hii ni njia ya haki na kuifuata kwa sababu ndivyo alivyoiacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamkamata Urwa ibn Udaya at-Tamimi ambaye ni kaka au ni ndugu wa al-Imamu Abu Bilal, wakamuua sharra qitla. Lakini pia wakamkamata mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Al-Balja, naye alikuwa ni katika wafuasi wa al-Imamu Abu Bilal ibn Hudairi at-Tamimi, lakini pia naye wakamuua, wakamkata mikono, wakamkata miguu, wakamtoa macho yake kwa misumari ya moto, kisha wakamtupa katika soko hali ya kuwa hana nguo. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanywa wafuasi wa haki ili wapate kurejea katika yale maovu na kuyakubali yale maovu yanayofanywa na dola ile ovu ya wakati wao. Al-Imamu Abu Bilal akamfuata Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi akamwambia, innal iqamata ala hadha la adhim, kwa hakika kukaa katika hali kama hii ni jambo kubwa sana, hatuwezi kusubiri. Wa inna ikhafata nnasi la adhim wa tajrida saifi la adhim, na hakika kusema tuanzishe vita na watu kuwatia hofu hali ya kuwa hatujawa na uwezo wa kubadilisha dola pia ni jambo kubwa sana. Walakinani akhruju, akasema mimi ninatoka zangu, ninakwenda nje ya mji, mahali ambako nitakuwa niko nje ya mipaka na dola hii dhalimu ambayo inawaonea watu. Al-Imam Jabir bin Zaidi akawaada ya kushauriana akakubali hilo. Al-Imam Abu Bilal akatoka akiwa na watu 40, wakaenda mpaka katika mji unaoitwa Asik katika sehemu ya Ahwaz ambayo leo iko chini ya nchi ya Iran. Baada ya kufika pale, waovu hawa hawakuacha, wakatuma jeshi lenye watu linalofikia 4,000 na Al-Imamu Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi wakapigana nalo jeshi lile. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hata ilipofikia wakati wa sala, Abu Bilal akanadi akasema, tuacheni tusali na ninyi mnataka kusali. Basi jeshi lile wakawapa amani ya kwamba salini na sisi tunasali. Walipoingia katika sala, lile jeshi likafanya khiana, wakawa wameuawa kina Al-Imam Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi Tamimi rahimahullahu ta'ala, na uongozi wa kundi lile la haki ukabaki kwa Al-Imam Jabir bin Zaid Al-Uzdi rahimahullahu ta'ala.